Naam, karibu tena mtazamaji. Familia moja eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru imesalia na majonzi kufuatia kifo cha mtoto wao ambaye alihusika kwenye ajali ya barabarani siku ya Jumanne asubuhi. Maafisa wa polisi wameweza kunasa dereva wa gari hilo mwenye umri wa miaka 21 na mwenzake ambao wanaosemekana kuwa walevi wakati wa ajali ambayo ilisababisha kifo cha mtoto huyo. Familia hiyo sasa inalilia haki ya mtoto wao ambaye alikumbana na kifo akielekea shuleni. Ken Gashuhi anaarifu.
Eneo la mkasa kwenye barabara ya Store mbili kuelekea Naishi Njoro, kaunti ya Nakuru, ambapo maisha ya Margaret Wambui, mwanafunzi wa darasa la tano katika shule ya msingi ya Mutirima, yalikatizwa ghafla. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 21 kwa jina Sami Kirubi ndiye alikuwa anaendesha gari hili akiandamana na rafiki zake wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume ambaye alitoweka punde tu baada ya ajali.
Wakatoka. Dakika 2 zikiisha nikasikia mlio na nduru. Mtoto akaniita, "Mama, mtoka, Wambui amekufa." Nikamuuliza, "Wambui amekufa aje?" Ni gari imemgonga.
Dereva wa gari hilo na wenzake wanasemekana kuwa walevi wakati wa tukio hilo lililofanyika wakati marehemu Wambui alikuwa akielekea shuleni.
Nikasimama pale. Sasa ile ilisimama hivi, alafu tena sasa ikaanza kwenda. Sasa alienda mwendo wa kasi, kafinya mafuta. Kufika hapa nikaona gari imefanya nini, imetoka kwa barabara. Kutoka kwa barabara nikakimbia, kufika pale nikakuta gari imeanguka. Sasa mimi nilienda direct kwa ile watu kuwauliza mmeumia, wakaniambia tuko sawa sawa. Kuangalia hivi kando nikaona mtoto. Kuangalia mtoto tukaona mtoto amegongwa, tukachukua pikipiki, akawekwa pikipiki akapelekwa Naishi hospitali.
Wambui alifariki kabla ya kufika hospitalini huku dadake mdogo akinusurika na majeraha na kutibiwa katika hospitali ya Njoro, ila amebaki na mshtuko mkubwa kutokana na yale alishuhudia. Dereva huyo na mwenzake wanasemekana kumfikisha mwenye gari hilo kwake nyumbani kabla ya kuanza kujivinjari katika maeneo tofauti ya burudani na kubugia vileo usiku kucha. Wawili hao sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Njoro.
Walikuwa walevi. Kuulizwa wakasema walikuwa wametoka Egerton na huko ndio waliingia huko, walitoka Naishi wakaenda Egerton kitu saa 7 za usiku. Sasa walishinda huko wakikunywa.
Hiyo ni kupoteza moyo ya mtoto wa shule, na haikuwa imefika masiku yake. Angeenda mbele, angekuwa wa kufanya mengi. Sasa mi naweza tu nisema hatua ichukuliwe tu ili wao wafundishe wengine. Kwa sababu nimempoteza mtoto wangu. Mtoto wangu ningelea kama vile nimelea wengine.
Ingawa ajali hiyo inasemekana kusababishwa na uendeshaji wa gari, dereva akiwa mlevi, wakazi wa eneo hili wanasema kuwa serikali inafaa kuweka matuta ili kudhibiti mwendo wa magari kwenye barabara hii mpya.
Kwa hii barabara tuko na shule hapo opposite, kuna nursery, kuna watoto wetu wanaenda shule, tutengenezewe tu bump ndio hasara ingine isipatikane kama hiyo.
Na tumekuwa tukipata accidents za watoto hapa na watu ya pikipiki na kila aina ya accident zinafanyika katika sehemu hii, na tunauliza serikali kupitia relevant authorities watuwekee bumps hapa, na hiyo sio tafadhali, kwa sababu maisha ya watoto wetu ni ya muhimu sana.
Ken Gashuhi, KTN News.
Uchunguzi wa mwili wa mwandamanaji Denzel Omondi.